Pale Kariobangi. Nchi yetu imeangamizwa na hii ugonjwa ya corona, na ndio nimejitolea kuenesha hii ujumbe kila mahali Nairobi, mtu yote asikie ujumbe, atie amri ya serikali na tuombe Mungu, angalau Mungu atuondolee hii jangwa. Kwa hivyo ile nasema ni kila mtu ajue kile anafanya. Ukitoka kwa nyumba ujue utatoka wewe ama utatoka corona. Mambo ni mawili. Ile muhimu tuombe Mungu. Hivyo.
Asante sana.
Okay. Wakenya wengi wanapuuza. Kama nikipita mahali, kama saa hii wiki nyingine nilikuwa Karen, wanasema hakuna ugonjwa. Unaona mtu anasimamisha gari anasema hakuna ugonjwa. Waaskari wamezingira Mutahi Kagwe. Nikienda pale wananiuliza, hujaiona mtu mmoja amekufa juu ya ugonjwa? Hujaiona mtu mmoja ako na corona? Kwa hivyo ujue hakuna corona. Nao ni wamezingira Mutahi Kagwe. Najiuliza sasa Wakenya, hebu tuangalie ukweli kidogo. Watu wanasema hakuna corona. Hebu ona, kuna watu wamefunga, kuna watu hawakuli, hata watu wakiambiwa wakule hawakuli juu ya kuombea nchi yetu. Okay, naambia watu hata mkiona hakuna corona inaangamiza Kenya, kuna watu wamechukua jukumu, wanazunguka kila mahali, wako milimani wakiomba. Hebu kama mimi, hii ni Bible, mimi nimezunguka hii Nairobi yote nikiombea hii Kenya yetu. Nimetakasa hii barabara zote za Nairobi na hakuna mtu anajua. Sasa hii nimevaa mask.
Na wewe unajua mtu mwenye amepata corona? Unajua mmoja wewe mwenyewe?
Okay, sijaijua, lakini naonaga kama nchi dunia mzima. Hebu ona vile watu wameangamia. Tunaona kwa TV. Hebu ona Kenya. Tunaona hadharani. Okay. Serikali iwezi katesa wa Kenya. Serikali iwezi katesa watoto. Serikali iwezi katesa makanisa. Makanisa zimefungwa, watoto wako nyumbani. Ni kwa nini mtu ako na akili kusema ukweli haoni kuna corona? Ati hakuna corona. Okay, ni sawa. Ile tunasema wewe jijue mwenyewe na ujue kile unafanya hapa duniani. Hivyo tu. Hiyo ndio naambia watu. Kwa hii message sitachoka. Kila siku nimezunguka Nairobi yote. Hii ni siku yangu ya 102.
102 days. Every day.
Every day.
3 months.
Every day.
3 months daily Nairobi.
Kutoka corona ianzie tarehe 16. Sijai pumzika. Nimeenda Kasarani yote, nimeenda Embakasi, nimeenda Karen, nimeenda Kileleshwa, nimeenda pale Kibera, nimezunguka yote na Mathare. Kwa hivyo ile naweza nikasema kila mtu ajue kile anafanya hapa duniani, lakini kuna corona. Jiulize, unavaa maski ya nini? Unaoga mikono kwa nini? Ni sawa. Hiyo ingine naambia watu ombe Mungu.
Sawa sawa.
Na nilianguka na gari nikawa na internal bleeding, nikapelekwa Kenyatta. Kenyatta nilikosa pesa, wakaniweka kwa kitanda miezi 2. Kunipeleka theater wakapata nyama zimeharibika zote.
Nyama yote, muscles.
Nyama zote imeharibika. Kila wiki walikuwa wananipeleka theater. Nikapelekwa theater 4. Hata madaktari walikuja wakasema sio kawaida mtu kuwa anapelekwa theater kila wiki. Lakini waambia nipelekeni, wakasema sitapona. Vitu nilikuwa vitu zangu zote ushago ilikuwa imegawanwa na watu wetu. Hata sitapona. Nilipelekwa theater nikaamuka. Sasa hii ni mimi na survive. Nimegongwa na stima. Miaka 3 niko hosi na bado na survive. Sasa hii inatakikana nipigwe mara ya tumbo. Nimekosa do. Naomba serikali juu niligongwa na stima Jubilee na nimepewa P3. Mama Ngina Kenyatta ameniita kwake, ametoa order. Naomba itimie.
Kabisa.
Lakini wameniambia niende kotini.
Amen.
Lakini Mungu ataingilia.
Itaingilia.
Yeah, amen.
Na nyinyi mmeona corona?
Kujani muoge.
Naweni mkono mara moja.
Watoto wanaoga. Kuoga ni vizuri.
Hawa ndio wanasema hakuna corona.
Hata watoto hao wanasema hawana mask. Wapi mask zenyu? Mko mfuko? Ah, msiwe mwe mnavaa mask. Hebu.